Kuna watu wananiambia mimi siwezi kuwa mbunge, alafu wengine washikaji kabisa, na wengine nilipoteza washikaji kati on the way to mafanikio. Uwe tayari kupoteza baadhi ya washikaji, kwa sababu kama mnaweza mkaenda apart, mkagrow apart na mmezaliwa tumbo moja, itakuwa mtu ambaye mlikutana tu shuleni au wapi, basi huyu rafiki yangu siwezi kumwacha na anakukwamisha na kuvuta shati, eh? Hiyo kitu haiwezekani. Huwezi kukubali mtu akuzuie mafanikio. Kwa hiyo mimi katika kutafuta mafanikio huwa niko tayari kupoteza marafiki kama wale marafiki hawako tayari kupambana au kuamini au kuzingatia au kusapoti au hata kukubali tu kile ninachokifanya. Ukiona unanikatisha tamaa, na achana na wewe. Yuko rafiki yangu mmoja tajiri ya wakati huo, nikaenda ofisini kwake nikaomba appointment, nikamwambia ndugu yangu, naenda kugombea ubunge. Wapi? Oh, Mbeya. Wewe? Nikamwambia eh. Are you serious? Nikamwambia eh. Akaniambia unajua maana ya ubunge wewe? Nikamwambia eh, najua, ndio maana naenda, nitaenda kwenye kitu ambacho sikijui. Akaniambia sikiliza rafiki yangu, wewe huwezi kuwa mbunge na mimi siwezi kukupa hela. Milioni 5 hii hapa. Nenda kafanya huo upuuzi wako, ukienda huko ukidunda, njoo hapa nitakupa hii milioni 5 itakusaidia kurudi mjini mwanangu, lakini sikupi hata senti 5 kwenda kufanya hicho unachoenda kufanya, kwa sababu unapoteza muda. Hauwezi kuwa mbunge Sugu, we imba, we rap tu tukusikilize, tununue tepu zako. Nikaondoka. Kuna rafiki yangu mwingine alikuwa mwandishi wa habari mkubwa sana hapa nchini, akanipigia simu, nasikia uko Dar, nilikuwa kwenye kamili, nimerudi Dar. Nasikia uko Dar, naomba tuonane. Sawa. Kaenda nikaonana naye, tumekaa pale tunazungumza. Swali lake la kwanza, mwanangu, nasikia unaenda kugombea ubunge. Nikamwambia eh, mwana. Akaambia ubunge au udiwani? Nikamwambia ubunge, bunge lile la Dodoma. Nikamwambia kama bunge liko Kyela, basi nitaenda Kyela. Nikamwambia nataka kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwakilishe jimbo la Mbeya mjini. Akaniambia mwanangu, nadhani umedata, kuna mambo yamekuchanganya, tulia. Au kama vipi, wakati nilikuwa nimetoka Marekani. Akaniambia au kama vipi, rudi Marekani kafanya issue zako, kuliko kwenye haya mambo unataka kujiingiza, utatupa tabu washikaji zako kukutetea, kwa sababu tutashindwa kukutetea, umeingia kwenye jambo kubwa mno ndugu yangu. Mimi nikanyanyuka, yule hata sikumjibu, nikanyanyuka pale nikaondoka. Lakini mpaka leo hao marafiki wawili nimewapoteza. Sina chuki nao, lakini hawako comfortable kwa sababu walikuwa all right kunipinga ndoto zangu, na mimi nikakomaa na ndoto zangu. Kwa hiyo wakiniona wanakuwa intimidated, hawajisikii vizuri, kwa hiyo wananikwepa kwepa, na mimi nikasema okay, maisha yanaendelea, tunaenda hivyo mpaka leo. Walisema siwezi kuwa mbunge, nimekuja nimekuwa mbunge kwa miaka 10, tena mbunge kati ya wabunge.